Kwa majina naitwa Juvenal Rafael Shirima, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya E&J Tax Consultants, lakini pia ni msimamizi mkuu wa kampuni ya YUVESIA Company Limited. Na siku ya leo tumefika katika ofisi au katika kiwanda hiki kidogo cha YUVESIA Company Limited kwa ajili ya kuzindua rasmi na kuanza kazi. Kama tulivyoona tumefanya uzinduzi na kiwanda sasa hivi kinaanza kufanya biashara au kuanza kuoperate. Tumeweza kuona ni namna gani kinavyozalisha mafuta na pia ni namna gani kinavyozalisha mikate. Lakini kiwanda hiki kilichopo maeneo haya ya Moshi, maeneo ya Mamboleo, basi kitaenda kuleta tija kwa wananchi na watu mbalimbali. Kiwanda hichi lengo na kusudi ni kwa ajili ya kufikisha huduma kwa wananchi, lakini pia kwa ajili ya kuendelea kukuza uchumi na kuweza kuendeleza nchi ya viwanda. Mali zetu au vinavyozalishwa ni vya asili kabisa, hakuna kusema kwamba tunaweka kemikali au nini, lakini kama mlivyoona pia mafuta yale yanavyozalishwa na nini, lengo kubwa na tija ni kusema kama nilivyoeleza ni kwa ajili ya uchumi na pia kunufaisha watu katika maeneo haya. Bidhaa hii itakuwa ikisambazwa nchi nzima, na pia kama tulivyoeleza kiwanda chetu kilipo, basi tunakuwa na wasambazaji na maajenti mbalimbali sehemu mbalimbali. Bidhaa zetu ni bora kabisa, lakini mbali na ubora pia nafuu yake au tunavyosema uuzaji wake ni nafuu kabisa. Hivyo nawakaribisha sana wananchi, nawakaribisha sana wafanyabiashara wa jumla na wa rejareja, nasema karibuni sana waweze kununua bidhaa zetu bora ambazo tunazizalisha kwa kiwango cha hali ya juu, na tumesajiliwa kisheria na tunafanya kazi kisheria kabisa. Nawakaribisha sana. Kiwanda kimeweka utaratibu kwamba cha kwanza kabisa kinafanya kilimo, kina mashamba mbalimbali maeneo ya Galapo na Singida ambapo kinafanya ukulima, lakini mbali na kufanya ukulima pia inajihusisha na kununua alizeti kwa wakulima mbalimbali ili kuwezesha mahitaji ya watu kuwafikia kwa urahisi. Lakini bado tunaona japo tuna upungufu wa alizeti, lakini tunaendelea kununua kwa watu, na japo tunaona alizeti sasa hivi imekuwa adimu, lakini tutapambana nayo jinsi gani ya kuweza kuwapatia huduma kwa haraka na usahihi zaidi. Sisi tunapenda tu kusema kwanza ni wakaribishe sana wakulima ambao wanataka kuuza alizeti katika kiwanda chetu. Kwa wale wanaotaka kutuletea moja kwa moja hapa, lakini sisi pia tunaweza tukafika kwenda kuchukua huko walipo. Bei zetu pia ni nzuri, tunaenda kulingana na bei iliyoko sokoni au bei elekezi. Kwa hiyo ni watoe shaka kwamba wakulima wasio na shaka kwamba wakiwa na alizeti ni wapi kwamba wanaweza wakanunua. Kwa hiyo ni washauri sana, wanaweza wakaja kwetu tutanunua, lakini pia kwa wale wenye alizeti wanatamani kuweza kusaga wachukue mafuta, pia tunasaga, gharama zao tunawapa, wanaweza kuondoka. Kwa hiyo ni watoe shaka kabisa, vitu vyote vinafanyika na kwa bei nafuu, na pia kwa uongozi mkubwa tumeona tumetambulisha viongozi mbalimbali. Kwa hiyo vyote vitakuwa vikifanyika kwa hali ya juu na kwa ubora wa hali ya juu. Kama nilivyoeleza awali kwamba tumesema kwamba tunakwenda kutengeneza pia uchumi wa nchi. Tukizungumzia masuala ya uchumi tunagusia ajira, tunazungumzia kilimo, uwekezaji, usambazaji. Kwa hiyo kwenye swala zima la ajira, kampuni mpaka hadi hivi sasa imeweza kuajiri wafanyakazi zaidi ya 10, lakini pia lengo letu mpaka hadi ifikapo mwaka 2023 tunaweza tukawaajiri wafanyakazi zaidi ya 30. Hii italeta tija kwa vijana wa hapa na wale vijana wenye ujuzi ili kuweza kunufaika na ajira, na pia itaenda kuendelea kukuza na kuondoa watu ambao hawana ajira. Kwenye upande wa bakery, Vitu vingi tunasema kwenye bakery, kwa mfano unga pia tulikuwa tunalima ngano mbalimbali, tunalima pia dengu. Kuna baadhi ya unga ambao tunaweza tukaupata, lakini ule tukiuchukua lazima tutawapelekea viwandani kule wafanye uzalishaji, si ndio tuchukue ule unga wa asilia. Lakini kwa kifupi sana unga ule, kwa sababu tukishalima ukipelekwa tunamuuzia mtu kwa ajili ya kwenda kuweza kuleta unga ili tuweze kupata. Lakini kwenye upande wa bakery vitu vyote vile vinakuwa ni sahihi na vinakuwa tunaenda kununua na tunavifanyia ukaguzi, tuna maabara yetu ndogo inafanyia ukaguzi. Baada ya hapo basi vitu vyote vile unakuta vinapimwa, mwisho wa siku vishatengenezwa katika ubora ili kujua kwamba hakitaenda kumdhuru mtu yoyote. Tumeshaanza kutengeneza maajenti mbalimbali kwa mfano Arusha, Dar es Salaam, na tunaendelea kuwaita maajenti mbalimbali ambao wanataka kujiunga na kampuni yetu. Kwa hiyo kwa maajenti wote ambao wanahusika na masuala ya mafuta wanataka kuwa maajenti wetu, tunawakaribisha sana, kwani watapata kamisheni nzuri na faida kubwa. Kwa makisio ambayo tumefanya mpaka hadi hivi sasa, kwa sababu maximum kwa siku tunazalisha tani 3 hadi 5. Kwa ukipiga hesabu kwa hata kwa mwezi tu tayari ni tani karibia 30. Kwa hiyo kwa mwaka tunaweza tukazalisha tani 700 hadi 800. Tani 7,000, not 700, tani 7,000 mpaka hadi 8,000. Wito wangu tu ni washauri wafanyabiashara kwamba wachukulie sehemu pia ni fursa, na kwa wale wajasiriamali basi wachukulie pia ni fursa kwa wao ili waweze kupata pia tunasema tunapokezana. Kwa hiyo ni washauri sana wafanyabiashara na watu mbalimbali kukaribia katika biashara hii, na tunawashauri, tunawaambia kwamba wanaweza kaja katembelea kaona ubora wa bidhaa ndipo wakanunua. Kwa hiyo ni option yao. Na kwa wale ambao wanataka labda kwa mawasiliano ajui atafikafikaje, wanaweza kutupigia simu kwa namba 0758678298 au wanaweza wakafika eneo letu la Mamboleo Junction lililoko Moshi juu ya Rau. Kwa hiyo niwakaribishe sana wafanyabiashara wote na wananchi wote kwa pamoja, nawaambia karibu sana.